Afadhali blaza nimekukuta. Yaani kwa kilichomkuta mkeo blaza, huwezi amini mkeo yalomkuta ni mazito. Umeelewa? Mimi nilikuwa nimekaa nimetulia asubuhi, umeelewa? Kanipigia simu, yule Bangulo uko wapi? Nikamwambia nipo huku kijiweni, njoo uje kunichukua nipeleke sehemu. Nikamwambia shemeji, unaenda wapi? Unaenda wapi? Nikajua labda mambo ya vikoba au kuna sehemu umemwagiza, umeelewa blaza? Lakini cha ajabu kanipeleka gesti. Tunafika gesti na wakuta kuna Wakongo hawa wawili wametoka Kongo, wana hela blaza, wamenunua vilevi pale, wameweka bia kibao, wamesambaza, wamejaza meza.
Pumbavu sana wewe.
Wakaniuliza unatumia, do you use this? Nikasema no, umeelewa? Nilivyokataa, shemeji akawa amekaa pale, akawa anatumia tumia, akanipa nauli yangu, akaniambia nenda, akanipa na nauli ya kumrudia pale. Bahati nzuri kwa bado anajitambua, akaniambia ukiona nimechelewa chelewa muda fulani nifate. Wale Wakongo nao akanipa kilinda mfuko, umeelewa? Oh, wale Wakongo ni wana hela. Nimekaa we, ukafika muda wa kumfuata, nikasema ngoja nimfuate shemeji nimrudishe, umeelewa? Naenda kule nafika Wakongo hawapo, shemeji kalala chini, nguo zake umeona hiki kipochi cha shemeji kimewekwa huko hakina hata mia. Umeona hii nani nguo yake hii wameshamvua. Haya, na kiupi chake hiki hapa cha shemeji. Sasa nikakaa nikasema ngoja nimlete, kwa kuwa sasa hivi blaza upo, tumuwai tumpe huduma ya kwanza. Pengine labda inaweza ikawa nini, sijui anasema hangover, sijui hangover.
Wewe si ulimchukua mke wangu akiwa mzima? Sasa nataka umrejeshe mke wangu akiwa mzima. So unamrejesha hivyo amemfyakanyua fyakanyua unaniletea hapo chizi nini wewe?
Asa blaza hayo yanaingiliana vipi blaza? Hili ni jambo lishatukuta. Inabidi ulete. Wa blaza sikia, leta maji basi tumwagie.